Bwana Yesu asifiwe siku ya leo. Majina yangu ni Evangelist Jane Muthenya na Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Naendelea vizuri ndani ya Yesu na Mungu amekuwa mwema katika maisha yangu. Ni muda mrefu sijakuja katika mitandao na haimaanishi sina ujumbe, lakini mimi saa zingine kama mtu wa Mungu ama mtumishi wa Mungu hutaka kuchunguza vitu. Mtandao huu umeingia kila aina ya video. Mitandao imeingia watu uchi, na utaenda ukute mtu mwenye ameweka video yake akiwa uchi ataangaliliwa video yake kuliko yule anahubiri Yesu. Biblia inasemaje? Yohana kwanza hapo ukiteremka inasema alikuja kwa walio wake na hawakumpokea, bali wote waliompokea akawapa uwezo wa kuwa wana. Sio wale walizaliwa katika mwili, lakini waliozaliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Watu wa Mungu mseme amen. Unajua hii nafasi ya wokovu si ya kila mtu, ya yule anayekubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu niwaambie hivi, Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Hajawahi badilika. Ikiwa alikemea Mafarisayo, aliwakemea. Hata leo hiyo ndio yake, hajabadilisha chochote. Mbingu haijabadilisha chochote. Yesu alipeanwa kama dhabihu ili aweze kuokoa sisi wenye dhambi ambao tulizaliwa katika dhambi. Adamu na Eva walikuwa tu wanadamu. Adamu akaumbwa na Mungu na Mungu akaona afai akae peke yake, alikuwa anaishi na wanyama, na akakuja wakamuumbia msaidizi ambaye alikuwa Eve. Alitolewa katika ubabu wa mwanaume. Shetani alitumika nao watu wakakaa katika shamba la Edeni wakifurahia baraka za Mungu. Unajua ya kwamba mtu wa Mungu, wakati umeingiana na Mungu vizuri, ndio shetani anakuletea vitu nzuri sana ili akutoe katika uwepo wa Mungu. Unaweza kuwa umeingiana na Mungu vizuri na mtafuta Mungu, hali ni nyingi zinakusumbua, anakuletea watu ambao ni wa kuzimu ili wakutoe. Unajua ya kwamba siku ya leo hivyo unajua unahitaji pesa, hivyo unajua unahitaji gari. Shetani ako aware unahitaji hiyo, na mbingu inajua unahitaji hiyo. Kwa hivyo wakati ule uko katika Mungu, sasa naongea kuhusu Adamu na Eve ili nikuambie Yesu aliingilia wapi. Maana hakuna mtu ajui Yohana 3:16, John 3:16. Kwa maana jinsi Mungu alitoa ule, lakini watu wanaisoma kama gazeti. Hakuna revelation. Unajua neno la Mungu litakuletea mazao ukiifanyisha kazi. So hao Mungu akawaweka mahali pale.
Lakini nyoka, shetani, ibilisi, malaika wa giza akaja awatoe katika presence ya Mungu. Akatumia Mungu. Katika Mungu, unapoishi kwa Mungu, kuna sheria Mungu kuwekea, anakuambia usiende kwa njia hii, enda na hii. Lakini pepo mchafu anakuuliza, si wewe kama mwanadamu fulani ni ameokoka, Yesu ni Bwana na ni msherati? Nataka kukuonyesha madhara ya dhambi. Si fulani, na maana wewe unajua kana kwamba usherati ni dhambi. Si umeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini shetani anakuja na kudanganya, anataka kukupanda mbegu zake. Ndio hiyo alienda katika shamba la Edeni akaambia, akapitia kwa mwanamke akadanganya. Akamwambia Mungu aliwadanganya, mkikula hii mti mtafanya. Tujui mti ni gani ya uzima. Wakaambiwa, naye akadanganya mzee. Maana mama ako na uwezo wa kukontrol mume. Na enyi wa mama ambao mumeokoka, Yesu ni Bwana, ama mwenye mulie kwa ndoa, hiyo nimeona niinguzie. Make sure kile unaongoza mume wako ni kitu kizuri. Usiongoze mume wako kwa kuchukia watu wao. Usiongoze mume wako kuacha kanisa. Usiongoze mume wako kumwambia twende kwa mwonaji, twende, yani si mwonaji hivyo. Kuna watu wamejichanganya, semi nini, uanze kudivert mume. Unajua ni kwa nini wamama kanisani ndio wanafanyiwa deliverance? Maana ndio wamebeba boma. Wengi wameenda kwa njia anatafuta. Najua wewe unanisikiza, wewe mtu wa Mungu, mama ambao umeokoka, Yesu ni Bwana. Direct your husband kwa njia inayostahili. Mshauri mume wako, si kwa njia mbaya. Wakati Eve alishawishi mume wake, maana Eve alikuja kama msaidizi. Mwanamke ni msaidizi, na wanaume mwerevu huamini sana maneno ya mke wake. Akimwambia tupitie hii, unajua, wacha nikwambie siku ya leo, wamama ndio waambia mabwana zao kanisa ni mbaya, na akimwambia wanatoka wanaenda. Wamama ndio waambia bwana zao, huyo si mtumishi wa Mungu, tumeanza naye, kuja nikutafutie mwingine. Jamani wamama, direct your husband kwa njia inayofaa, usimuingize kwa moto, maana utahukumiwa, wewe ndio unasaidia. Eve akafanya hivyo, wakakula ile tunda, na Mungu wetu mkuu akatembea, akawaita, na alijua, si ati hakujua walikosea. Katika maisha kuna mitihani umewekewa kama mtu, na Mungu anakuambia usifanye hii, na testi inakuja ili upite. Unawezaje kwenda another level ikiwa level ya kwanza imekushinda? Sema amen. Amen. So wakakosana na Mungu, malaika akatumwa akawaondoa katika shamba la Edeni na ikawekwa ulinzi, akukatolewa laana hapo. Lakini Mungu ni mwenye neema, na Mungu ni mwenye ukombozi, na Mungu ni mwenye nia ya Mungu haikuwa kukosana na mwanadamu, na haikuwa uambiwe mambo ya Jehanamu. Maana Mungu ni alihifadhi, yani mwanadamu ni kazi ya mikono ya Mungu, na Mungu haharibiangi kazi yake. Nataka leo uangalie na uone vile kitu chochote Mungu ametupea ni original. Ikiwa ni jua hajaibadilisha, ni ile ile. Ikiwa ni mvua anatunyeshea, ananyeshea walio wabaya na walio wazuri. Ikiwa ni wokovu umepeanwa kwa yeyote, hata kama ametenda dhambi ya aina gani, ndiko inasema njooni tusemezane, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, zitaoshwa ziwe nyeupe kama sufi. Amen. Kwa hivyo Mungu akiwa juu mbinguni akaona, jamani, mwanadamu ni wangu, mwanadamu ni kazi yangu, nitamletewa na nani? Na niliongea, nilimtoa. Malaika hakuweza, lakini Yesu, Yesu ambaye we unajua ni Mungu, ni utatu, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Au watu ni kazi na wako na walikuwa kutoka mwanzoni. Yesu akasimama akamwambia Baba, nateremka mimi. Alafu ji ikatengenezwa.
Ili azaliwe na Bikira Mariamu. Watu wa Mungu, siwapingi na sipingi dhehebu yoyote. Yesu Kristo ndiye wa kuabudiwa, ndiye wa kuabudiwa, si Mariamu. Mariamu alitumika kama chombo. Iko kama Jeni hapa vile nimeketi hivi. Nimeketi hivi Jeni. Natumika tu na Mungu. Hufai kuniabudu, lakini unafaa kuabudu Mungu ambaye ninakuambia amen. Sema amen. Nimekuja leo kutegua kitendawili katika wokovu. Na Mungu akatuma Yesu, kazaliwa kama mwanadamu vile umezaliwa na mimi nimezaliwa. Lakini Yesu, mimba ya Mariamu haikuwa ya mwanaume. Na hakukubalika, alizaliwa katika zizi la ng'ombe. Kwa hivyo ujue Yesu Kristo hata saa hii ako katika, yaani anakulilia. Anasema, "Mwanangu, njoo." Na ndio maandiko inasema alikuja kwa walio wake, lakini wale wake hawakumpokea. Hiyo ni Yohana chapter 1 verse 12. Inasema hivi, 11, alikuja kwa wake, wala walio wake hawakumpokea. 12, na ndiyo tamu kabisa iliyonipa wokovu mimi. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiao jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Walizaliwa kwa mapenzi ya Mungu aje? Tulizaliwa katika mapenzi ya Mungu kwa kuokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Nataka kukushikisha hizi vitu. Nataka kukusikisha mambo ya Mungu. Waliozaliwa sio kwa nguvu za mwili, lakini kwa Roho wa Yesu Kristo kupitia damu ya Kalvari. Na hata saa hii damu yatiririka msalabani. Ukimkubali Yesu akuokoe, hata we umeokoka, kuna dhambi umetenda, kuna njia za Mungu uliacha. Asi hii ujumbe si ya wale hawajaokoka. Kwanza kwanza watu ambao tumeokoka, Yesu ni Bwana, hao ndio watu ambao hata wakai kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwambie kitu, mtu wa Mungu, hapo umeandikwa kuna sheria ya kazi. Una sheria ya kufanya kazi masaa mangapi? Kuna sheria ya 1, 2, 3, 4 ya kazini. Ukidisobey, haukuangi tena employee wa hiyo kampuni ama mahali umeandikwa. Amen, amen. Kwa hivyo, katika ufalme wa Mungu, kuna njia zile mwanadamu anafaa kuzipitia ili aishi katika mapenzi ya Mungu. Cha kwanza, uwe umeokoka, Yesu ni Bwana. Andika mahali, wokovu ni lazima. Uokoke ikiwa unataka kuwa wale waliompokea. Kumpokea ni kuokoka. Useme, "Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamehe dhambi." Yaani unapigishwa toba na unampokea, anaingia. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kukaa katika Biblia, kusoma neno la Mungu. Hata kama uko na mistari mbili, tano, ikae kwa mawazo yako, unaisoma, inakutia nguvu, unajua Biblia inasema nini kuhusu mtu ameokoka. Ya tatu, maombi. Uwe mtu wa maombi sana. Unajitetea kwa Mungu, unakuja unamwambia Yesu, umeniokoa, nahitaji neema ya kuishi kwa wokovu. Maana the Holy Spirit ndiye ana hizi vitu. Na unajua ukiokoka unaweza kujazwa Roho wa Mungu aingie. Lakini Roho wa Mungu kukunjaa, hiyo ni njia ingine. Nimesema nini ya kwanza? Kuokoka. Ya pili, kusoma neno la Mungu. Ya tatu, kuwa mtu wa maombi. Ya nne, uwe na ushirika kanisani, mahali Biblia inasomwa, unafunzwa Mungu, mahali kuna Roho wa Mungu anaongoza. Maana nyakati hizi si kila kanisa iko na Roho wa Bwana. Kwa nini Yesu aliambia watume, wanafunzi wake, kaeni Yerusalemu mpaka msaidizi akuje, naye ni Roho wa Mungu. Akinje ndiye alikuja akawapea uwezo. Ndio kuna unakuta katika nini ile makanisa inaitwa ya Pentekote ilizaliwa mahali pale wakati wa Holy Spirit, unjio wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Unajua ya kwamba Roho wa Mungu alikuja kushuhudia Yesu ni nani na matendo ya Yesu, na Yesu akasema yeyote ataniamini atafanya ishara zaidi ya hizi. Ingawa siku hizi niwaambie na niwahatarishe, hata saa hii kuna miujiza ya kishetani, kuna miujiza ambao si ya Mungu. Yaani standards zikiinuliwa za Mungu, naye shetani anainua zake. Lakini niwaambie ya kwamba hakuna mtu, hakuna pepo, hakuna takataka, vitu feki ni feki tu, zitaisha. Amen. So nimekuambia ukitaka kukaa vizuri na Mungu, yaani kulea roho ya Mungu ndani yako, ni kupitia kwanza uokoke, ya pili kusoma Biblia, ya tatu maombi, ya nne ushirika. Na katika ushirika wa kanisani, maana Biblia inasema mahali kuna wawili ama watatu kwa ajili yangu, nami nipo. Ukiwa mahali pale, utoe sadaka zako, utoe sadaka zako, utoe mafungu yako ya 10, na uwe wa kutii kiongozi wa Mungu ambaye amekupeana, yaani Mungu amekupeana kwake. Na kwanza ukae kwa yule mtu ambaye amekuzaa kiroho, mtu ambaye amekufunza njia za Mungu. Ulikuwa wa dini, singilii mtu, ulikuwa wa dini, unakaa kwa dini tu, unaenda unakuwa chachingwa na hukujua Yesu. Ukakutana na mtu wa Mungu akaanza kukuambia kuna kuokoka na kuna kwenda kanisani. Kaa kwa huyo mtu akufunze Mungu, akufunze, Akufunze kujua matunda ya Roho Mtakatifu ya Mungu. Akuambie matunda ya mwili ni dhahiri ndio haya, akufunze na akulee mpaka wakati ule utasikia Mungu amekupea kiwango kingine. Maana kuna watu ambao ni watumishi wa Mungu, wanazaliwa kwa watumishi wa Mungu, na yeye anatoka kabla hajajua, hajafikia wakati wa kwenda kuhudumu. Maana hii neno ambao nakupea leo ya wokovu, hivyo nimekufunza tu. Yesu alisema tuwe wanafunzi wake. Nitakufunza leo na wewe ukafunze wengine. Hizo ni vitu tatu nimekuambia. Nimekuambia wokovu, kusoma Biblia, kuomba na kuwa na ushirika mahali na kutoanga sadaka. Katika unatoa sadaka mahali unafaa kutoa sadaka kwa hiyo madhabahu. Kwa hivyo nasema nini, mtu wa Mungu? Ukisoma Biblia na umeokoka, Yesu ni Bwana. Ukiomba, Roho wa Mungu atakuongoza kuambie hii ndio kanisa ya kweli. Huyu mtumishi wa Mungu ni wa kweli. Maana acha nikusomee katika maandiko yaliyo Mathayo 5, nikwambie kitu tu hapo. Wacha kwanza nikusomee Mathayo 7, Mathayo 7 mstari wa 12. Inasema hivi: basi yeyote mtakayo mtendewe na watu, Nanyi mwatendee vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Mtu wa Mungu umeokoka, Yesu ni Bwana. Ni nini unataka utendewe? Ni nini unataka utendewe? Hicho unataka kutendewa, tendea mwenzako. Na tukirudi katika Mathayo 5, tende tena 5. Tunafundishana hapa. Hakuna mtu anajua Mungu, ni neema inasaidia mtu kumjua Mungu kwa kile ule umejitolea kwa Mungu. Mathayo 5:20 inasema nini? Mathayo 5:20 inasema hivi, acha nione kama ndio hiyo. Kwa maana inasema hivi, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isiyozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Haki ni nini? Wewe mwanadamu huwezi jidanganya na huwezi danganya Mungu. Ikiwa na shetani huwezi mdanganya. Ikiwa wewe mwenyewe unajijua, judge yourself according vile wewe unajijua. Maana unajijua hata kabla Mungu hajakuhukumu, unajijua wewe mwenyewe. Amen. Amen. Maana tukisoma Mathayo hiyo 13 mpaka 17 inasema nini? 13, 17, Mathayo 5 chapter 5 verse 13 to 17. Nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikore? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyangwa na watu. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi sitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya vishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Bwana Baba yenu aliye juu mbinguni. Amen. Wewe ambao umeokoka, nimekupea kile utafuata ili uwe na ushirika na Mungu. Na ukiwa hapo utaanza kuwa na nuru. Nuru aje? Kuna mtu ameokoka, Yesu ni Bwana. Hata mahali anafanya kazi ana jina. Jina aje? Hakuna mtu anaweza kumuita mwambie niombee, maana yeye wokovu wake hujajulikana. Akiwa na watu unakaa kama mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida. Unaongea kama wao, unatenda kama wao. Si ukuwa mtu wa tofauti, ukemee dhambi. Maana if utakuwa wa kukemea dhambi, unaambia watu fulani, hayo matendo yako si mazuri, na si ati unamhukumu, unamuonyesha ukweli wa maneno. Mwambie hizi si njia, hatutapitia hii. Ongea ukweli wa kujua, waseme huyo ukimpelekea ataenda kuongea kama Mikaia. Mikaia aliitwa na mfalme akamuuliza nitaenda kushinda. Waliitwa kwanza manabii wa uongo. Hata saa hii kuna manabii wa uongo ambao wanakutabilia kile hauko. Sijui nimetoka wapi, sijataja jina la mtu. Kuna manabii wa uongo wanakuambia nonsense. Nonsense ni kama nini? Anakuambia sijui kuna nini, anakuambia nani anakuroga, nani anakufanya nini kwa nyumba yenu, nani nani. Au ni manabii wa uongo. Mtu ambaye hakuambii jiangalie. Jiangalie. Jiangalie njia zako na Mungu. Anakuambia vitu hakuna. Na anakuambia tuma sadaka na unatoa wewe. Unaendelea kuwa na ufunuo wa kipepo. Ufunuo wa kipepo ni gani? Ukilala tu ukiota unaota vile unarogwa. Ukilala ukiona unaota tu vile mtu ndugu yako anakukimbiza na kisu. Ukilala we umewahi jua kuna familia spirit, na kila ujumbe inazalishanga maono. Ujumbe wowote unapokea unazalisha maono. Ikiwa ni ujumbe wa chuki, usiku utaletewa chuki. Ikiwa ni ujumbe wa wokovu, utaletewa matendo ya wokovu. Ikiwa ni wanabii wa uongo, unaambiwa vitu. Mimi kuna kitu najua.
Kila message unapewa na mtu, either amejituma ama ni wa Mungu ama alikuwa na nini akakwambia, itakuletea maono. Uambiwe kwenu fulani fulani ndiye anafanya. Kwani wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na mwana wa Mungu uko na uwezo wa kudismantle every demonic forces as long as umeokoka, Yesu ni Bwana na unampenda Yesu. Ujumbe wowote unapokea, chunguza kila ujumbe ukinja kwako, ikiwa si ujumbe wa kukukemea wewe, na usikukemee upande wa kutoa peke yake, ukukemee kwa dhambi unazofanya. Amen. Amen. Ukukemee kwa dhambi. Maujumbe, usitafute yule anakwambia, nikwambie hata waganga wako na uwezo huo juu ufalme wao ni wa kishetani. Siku hizi hata waganga wanatumia Biblia, wanatumia mafuta, wanatumia chumvi. Damu ya Yesu ya Kalvari inatosha, inatosha. Mimi niko makini sana na walio juu yangu, makini. Natakanga kujua Mungu huyu anaongea kufanya, angalia anaanza aje mpaka anamalizia nini. Jaji ujumbe, naweza kwambia we judgment wa kuwa jaji watu wa Mungu, ole wako. Maana leo utaomba na ujumbe italetwa. Kwa nini maandiko inasema Yesu akaongozwa na Roho kwenda nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi? Akafunga siku 40. Mtu wa Mungu, wakati umefunga na kuomba, be careful ni nini italetwa mbele zako. Taka kujua ni Mungu, hii muujiza ni ya Mungu. Juu kwa nini shetani aliona Yesu ametoka katika maombi na akakuja kumjaribia, na Yesu alimshinda na maandiko, na ndio maana maandiko imewekwa tuyasome, tufuate kama Yesu Kristo vile alifanya. Biblia inasema hivi katika Matthew 7 kuhusu kile naongelelea hapa. Matthew 7 tunachambua neno la Mungu tuone ukweli uko wapi. 7 verse 15 inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaokuja wamevaa vazi ya kondoo, walakini ndani yao ni mbwa mwitu. Mtawatambua kwa matunda yao. Hivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda nzuri ukatwa, ukatupwa motoni. Na tukitoka katika Mathayo 7 verse 12 inasema, basi hiyo ni ile nilikuwa nimekusomea, utende matendo ambayo unataka utendewe. Na hapo hapo kuna maandiko ingine inasema mambo ya sio wote wamwitao Bwana Bwana watakaoingia paradiso, bali ni wale walitendao mapenzi ya Baba yetu aliyo juu mbinguni. Nikwambie nini, mtu wa Mungu? Si ishara sitakuonyesha mtu ni mtumishi wa Mungu. Tuwe na Roho wa Mungu atufunulie mapenzi ya Mungu, umjue Mungu na ukae chini ufunzwe Mungu, maana neema ya vitu za Mungu kuna wale wameibeba.
Enda kwa ushirika kanisani ukaombe Mungu. Wacha kukaa kwa TV. Unless huo uko kwenye watu hawataki Yesu. Enda kanisani ili Mungu aweze kukusaidia. Maana mahali kuna neno la Mungu inafunzwa, kuna kitu unashikanga. Kwa hivyo watu wa Mungu, muda umeenda sana na watu wamepuuza wokovu wa Yesu. Umeokoka, uliacha. Hata hakuna mtu anajua wokovu wako ni upi. Huwezi kaa katika watu waambie mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi napenda hivyo sana. Nasemanga. Nastaki usipime mtu wa Mungu na hata baraka zimejaa huku ambao si za Mungu. Usipime mtu wa Mungu na kiatu ambaye amevaa. Usipime mtumishi wa Mungu na masomo yako, my dear. Vitu za Mungu, hata Paulo na Sila, watu wa Farisayo walikuwa wanauliza mbona hawajasoma? Hata saa hii kuna hiyo. Masomo inasaidia mwanadamu kwa mambo ya duniani. Lakini mambo ya Mungu ni Holy Spirit hufunza mtu. Unaweza kuona mwanamke hajaolewa na anakuambia vile ndoa unafaa kuishi, unasema huyu ananiambia nini? Si kuhusu ndoa hapo, yeye anafunzwa na Mungu. Maana chuo cha mbinguni ni cha Holy Spirit, si cha mwanadamu. Kwa hivyo ujihadhari sana, linda moyo wako, judge yourself, mtu wa Mungu, maana kwa Mungu kuna neema na rehema nyingi. Imagine Matthew 11:28. Sijui nimalizie hapo ama nifanye nini. Inasema hivi, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Jitwikeni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Kwa nini wakati mambo yamechacha, watu wameongea, wameongea, Mungu haongeangi sahi, anakujanga baadaye? Unajua hii maandiko si ya mtu ambaye hajaokoka. Hata watu wameokoka wamebeba mizigo mizito. Yes. Wamebeba chuki, wamebeba madharau, wamebeba, wamebeba. Yaani umebebeshwa na shetani. Yesu anakuambia, njoo nikubebeshe nira yangu, ambao ni wokovu. Yesu anakuambia ukuje kwake, akupumzishe na hizo takataka, akupumzishe na hizo dhambi, na utapata raha nafsini mwako. Unawezaje kuwa ndugu umeokoka, dada umeokoka, mama umeokoka? Na mama, niwaambie kitu mbele za Mungu saa hii. Wewe ikiwa ni mama ambao unanitazama, uko katika ndoa, usikubali unyang'anywe mtoto wako na shetani. Ng'ang'ana. Hata kama utaona amenyang'anywa, mwende. Consult God, kama vile Daudi alikuta Ziklag imepolwa, akauliza Mungu, nifanye nini? Akaambiwa wafuate na utawapata. Ndio alikuta, wakapata ile mateka, ako na njaa, akapewa, akawaambia wako hapo mbele, na akachukua vitu zake. Usinyang'anywe mwanao na shetani. Hata kama ako hapo, anza kumdai, ukimrudisha ndio unamuongelesha. Ya pili, mama, usinyang'anywe ndoa na mtu. Pigania ndoa yako kufa na kupona. Utapigania aje? Utapigania kwa kutetea mume wako kwa Mungu na kumundai kwako, na wewe ufuatilishe matendo mazuri kwa mume. Ikiwa ni wa matusi, usimtukane. Ikiwa ni mbaya, mtendee mema. Ndoa inatunzwa. Hey, mimi huchanganya maujumbe, maana sikuangi nimepangilia. Ndoa hutunzwa na matendo mazuri. Ndoa hutunzwa na matendo mazuri. Simlipe mume mabaya. Na wewe ambao umeokoka, Yesu ni Bwana, ni mwanaume. Lakini naongelea wamama, maana ndio wamama ndio wenye boma. Soma Proverbs, Mithali 14:1. Mwanamke hujenga nyumba yake. Usishindwe, ng'ang'ana, simama. Omba Mungu, mwambie Bwana, nipe neema. Huyu ni wangu, huyu ni wangu, huyu ni wangu. Tamka hivyo, mtoe huko. Akija nyumbani akiwa hivyo, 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 Ama unajua tu huyu wangu, huyu tu wangu tu nimesherati na nimempata na mtu ama nimemjua, anza kumleta kwa matendo yako. Tamkia boma yako baraka. Tamkia mama, uko na uwezo wa kunenea watoto wako baraka. Uko na uwezo wa kunenea ndoa yako baraka. Uko na uwezo wa kunenea biashara yako. Hata kama inarogwa utawapata wakiroga, nenea. Au kuambia wakuje. Au kuambia wakuje waroge. Hakuna mtu ulishirikiana naye akuchukulie mume. Huku mpeana. Unless wewe ulimwambia enda, sikutaki. Ukisema hivyo ole wako, uta denounce the words and then umdai. Wacheni kulala. Mama, simamia mboma yako, simamia mume wako, watoto wako. Wanaume ni watu wa kubebwa kama watoto, maana ni mzaliwa wa kwanza wa kwako. Nimeunganisha ujumbe, maana mimi sina vitu napangilianga ati napenya kila mahali. Kwa hivyo watu wa Mungu, niseme nini? Nataka kumaliza na Wakolosai wa kwanza. Mimi nasomanga Kiswahili, we enda ukatafute usome tu Kisungu. Unajua kuna mtu anaelewa sana na Kisungu, akisoma ni vizuri, ni haki yako, na mimi ni haki yangu kusoma Kiswahili. So nasoma Wakolosai 3. Ni 3 hiyo. Naongea kuhusu tumtazamie nini? Wakolosai, Korintho, nitafute tu Wakolosai. Ama kwanza nisome Waefeso, ndio nimepata. Waefeso 5:1 mstari wa kwanza. Waefeso 5 mstari wa kwanza mpaka wa, acha nione. Wa kwanza mpaka wa tano nasema, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda nyinyi, tena akajitoa kwa ajili yetu. Hiyo ni Paulo alikuwa anawaambia hivyo. Sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini usherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama wastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi. Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye waabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo Mungu. Mtu asiwadanganye, hiyo ni ya mwisho. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasivyo, maana kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu wajia wana wa uasi. Umeona? Tumeambiwa tutembee kama wana wa nuru katika upendo huu wa Kristo. Yes. Hizo vitu zisitajwe kwetu: uchafu, usherati, maneno mabaya. Mtu wa Mungu, umewahi jua wakati hali yote inakuja kwako, inakuja ikujaribu, usimame imani yako ama uanguke. Lakini nakuombea Mungu wa mbinguni, ukasimame kwa imani ili uweze kumpendeza Mungu. Amen. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu, nimeongelelea vitu mingi. Mimi sikuangi na mpangilio wa vitu. Naenda kulingana na vile Roho wa Mungu ananiongoza. 253. Ananiongoza. Nimeona Wakolosai mahali iko. Naenda na vile Roho wa Mungu ananiongoza. Wacha nisitumie protocol, wacha niende tu hivyo. Kwa sababu hayo ndio mapenzi ya Mungu.
Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwangu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kilicho chako uchukue, kilicho chako uchukue na uwe mwangaza katika nini. Usifurahiwe kuwa ati usifurahishwe na kuwa wewe mahali popote ni kupendwa kupendwa. Kuna acha nikwambie kitu, mtu wa Mungu, mauzuri zingine si ya Mungu, ni ya shetani, ili kutoe katika mpango wa Mungu. Ai, Jesus Christ. Wakolosai ndiyo natafuta na ndio nasoma ya mwisho ili niombe. Wakolosai. Yeah. Ndio natafuta tu. 207 iko 207. Wakolosai. Nataka nisome hiyo maandiko. Ndio hii. Wakolosai 3 inasema, basi mkiwa mlivuvuliwa, 3 mstari wa kwanza. Basi mkiwa mlivuvuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Tafakarini yaliyo juu, si yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wenu, ndivyo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Amen. Yesu Kristo amekuokoa. Mtafakari yeye. Omba, kaa kwa yale mambo nimekuambia ili ukae na ushirika mzuri na Mungu. Kwanza uwe umeokoka, Yesu ni Bwana. Ya pili usome neno la Mungu, uwe mtu wa maombi na uwe mtu wa ushirika. Mahali watu wanaunganika, wanaongea Yesu, wanamuinua. Na uwe mtu wa kutoa matoleo. Mimi siwaitishangi sadaka, lakini uwe mtu wa kutoa matoleo. Matoleo utoange, utoange ili sadaka yako ikutetee kwa Mungu. Wakati Ibrahimu alikuwa anataka kwenda kuongea na Mungu, andiyakuwa anaambiwa anaenda, alikuwa anatengeneza mahali pa kukutania na Mungu. Hebu tafuta mahali utaendanga katika mlima wa kukutania na Mungu. Mlima ni kanisa ambao unaenda. Mlima ni mahali umeunganishwa na Mungu, mahali utaweka dhambihu zako, mahali utaambia Mungu kile unataka. Maana Mungu aongeleshangwi tu mahali umjamwekea nini auta. Uwe na auta ambayo inakutetea ya Mungu. Uwe na auta inayokutetea ya Mungu. Na acha nikuambie, mjiza ambao si wa kiungu ama si wa Mungu wa mbinguni kupitia Yesu Kristo na the Holy Spirit haikaangi. Leo utaombewa umepona, kesho imeenda, ilete ingine uende. Yaani haikuangi permanent, lakini kile umeombewa cha Mungu permanent kinakaanga permanent. Iwe ni biashara uliombewa na mtu wa Mungu, iangalie mtu wa Mungu wa kweli inaendeleanga, hairudi nyuma. Na ikirudi nyuma, chunguza ni nani mwingine uliingiza kwa biashara yako. Huyo mtu wa Mungu alikuambia ufanyange nini kwa hiyo biashara? Huyo mtu wa Mungu alikuambia nini ufanyange na mambo ya kazi yako? Maana kila mtu kuna auta anatumikia. Kuna mtu anaenda kwa waganga anaweka nadhiri. Kuna mwingine anaenda kwa Mungu. Hii dunia iko hivyo. Kaa mahali pamoja ambao utaonea Mungu. Bwana wabariki, Bwana wainue na watende mema. Wewe ambao hujaokoka, sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamehe dhambi na makosa yangu. Naamini ya kwamba uliteswa pale msalabani, ukafa siku ya tatu, ukatoka kwa wafu. Na kupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Vuta jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ee Yesu, asante kwa sababu umeniokoa. Ukae kwa ile mpango, kwa ile mpangilio nimekuambia. Umeokoka leo, njue hivyo. Soma Biblia, omba, kuwa na ushirika na watu wa Mungu na toa sadaka zako.
Na Bwana wa neema atakusaidia na uwe mtu wa kutubu dhambi zako kila wakati, zile unajua na zile unjui. Kwa hivyo nataka kuomba. Mungu Baba, katika jina la Yesu nawaombea mtazamaji ambaye ameokoka. Yesu ni Bwana. Mgaidi, mpeleke katika kanisa ambayo analelewa katika roho na kweli. Wale wengine nimeongea neno lako, ifuate. Komboa mtu kupitia neno ambao nimepeana kwao, ikamkomboe kwa mawaidha ambao nimepeana. Tumia neno lako kukomboa watu wako. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Asante kwa sababu umetenda, na ni kwa Yesu aliye Kristo nimeomba na kuamini, amen. Watu wa Mungu mbarikiwe, nimewabariki, nimewabariki, na Yesu ni Bwana. Azidi kuwasidishia, azidi kuwasikia, azidi kusikia kilio chako na maombi yako. Unjachelewa, fuata ahadi zako, fuata ahadi zako. Wewe ambaye unanitazama na kupenda, na Mungu akutende mema. Na wale mnanichukia, mnanicriticize, pia nawapenda. Yesu ni Bwana. Mungu alitumia punda kumbeba Yesu. Mungu hutumia vyombo dhaifu aweze kujitukuza. Alitumia kunguru kumulisha Elija wakati kulikuwa na njaa. Kwa hivyo mimi tu ni chombo cha Mungu. Mimi ni chombo cha Mungu. Ubarikiwe, mbarikiwe. In Jesus' mighty name. Shalom, shalom. Amen.